Halo.
Hello,
Halo.
habari ya asubuhi.
Mzuri.
Eh, naitwa Joshua, nakupigia simu kutoka hapa Standard.
Eh. Eh. Eh.
Namba najua hii namba napigia najua ni ya Juma, lakini nasikia story ati ametuacha.
Eh. Eh, wamemuua.
Nani wamemuua?
Wamemuua, alikuwa anasosana naye mambo ya shamba zake.
Eh,
Iko wakati walikuja wakamtishia maisha, wakampiga, akaenda akaripoti, wakakuja akashikwa, wakatengeneza tena, wakamwomba msamaha, wakawacha.
eh, eh.
Sasa wamerudia. Ndio alikuwa anasema dadake.
Brother yake, dada yake,
Eh, dadake.
mkubwa ama mdogo?
Ya dadake mkubwa.
Na huyu dada yake anaishi hapo karibu na yeye ama?
Eh, anaishi karibu na yeye.
Oh.
Eh.
Sasa alimuitia watu ama nani hasa alimuua?
Mwanzo alituma kijana wake akampiga. Sasa hii ya pili hii ilikuwa siku, hii ilikuwa tu usiku vile alitoka nje.
Eh, eh,
Kutoka nje ni kumbe vijana wawili walikuwa wamejihami tu kwa miti wamesimama.
eh.
Mimi nimesikia tu akisema wezi, hata mimi kufikia wameshamkata, wameshamuua.
Hiyo ni usiku ya kuamkia leo ama lini hiyo?
Usiku ya kuamkia leo saa 3 ya usiku.
Uh-huh.
Eh,
Na we ni nani wake? We ni bibi yake ama dada yake?
mimi bibi yake
Mkubwa,
mdogo.
mdogo, waitwa nani mama?
Farida.
Farida Juma.
Eh.
Wow. Ah, poleni sana, poleni sana. Sasa hii shamba ilikuwa mzozo shamba yenyewe ilikuwa ya nani, yake ama ya familia ama ilikuwa nini?
Eh, shamba ni baba,
Mm.
mama alikuwa baba yake wa hao wasichana ndiye alikuwa mkubwa mdogo.
Aha.
Baba yake hao wasichana alikuja akakufa.
Yeah. Aha.
Sasa vile alikufa, baba yake Juma akarejesha mama yake, akarejesha huyo mama akazaamo Juma.
Aha. Aha.
Sasa ikafika mahali dada wakasema wanataka.
Uh.